Kwa inajidhihirisha katikati ya kusoma neno la Bwana. Oh, ule ujumbe ulikuwa unaupokea katikati ya kusoma neno la Bwana na ulikuwa unakupa hatua nyingine, lakini ghafla unaona kimenyamaza. Bwana na arudishe tena ndani yako. Tuko pamoja watumishi wa Bwana, tuko pamoja. Kwa hiyo haya ni maombi ya kwako, haya ni maombi ya kwako. Tunapoimba ili pambio, utakuja kutoa sadaka yako na kuchukua bahasha, alafu utasimama huko, nitakuongoza maombi fulani, alafu baada ya hapo tutaingia kila mtu kuomba, ili ikifika baadaye kama mtu mwingine atataka kuondoka na nini, ili wale ambao Mungu atafungua chemichemi ndani yao tuache wapate nafasi ya kuendelea, ili Bwana apate kuwasaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. E Bwana niinue. Takasa hizi sadaka Bwana, zipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Tunazileta kwenye madhabahu yako, wewe zipokee katika jina la Yesu. E Bwana, karibu kwa ajili ya sadaka. Niinue kwa imani, na bahasha ziko hapa mbele. Simame
Nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe.
Ninakuomba kama Mungu atakupa uvumilivu, ukitoa usimame, tusukume kidogo maombi. E Bwana,
Nataka nipandishwe juu
zaidi
ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana nipandishe, nataka nipandishwe
Simama, simama. Kama ushataka simama.
zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe,
E Bwana,
e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe.
Nyanyua mkono wako. Najua kuna watu hapa wana kiu ndani yao, kuna watu wanasikia ukame ndani yao, hamna kinachoendelea eneo la neno, lakini mwamini Bwana. Tutakapokuwa tunaomba haya maombi, unasikia ndani yako unahitaji msaada zaidi, utasogea hapa, tutakusaidia kuweka mikono juu yako kumsimu iliyo chemichemi ipate kufunguka ndani yako, ili chemichemi zilizokuwa zimezibwa Mungu azifungue.
Visima vilivyokuwa vimeziba Mungu avifukue tena. Chemichemi zilizokuwa zimefukiwa Bwana afukue tena. Ile shauku na kiu uliyokuwa nayo Bwana kurudishie tena. Sema, ee Bwana, niko mbele zako na mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, upate kunirehemu mahali popote pale ambapo Bwana sijasimama sawa sawa na vile ambavyo ulitaka nisimame.
Niko mbele zako na mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, upate kunirehemu mahali popote pale ambapo Bwana sijasimama sawa sawa na vile ambavyo ulitaka nisimame.
Jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Jioni ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Ni kweli Bwana, nimekubali kuwa na ushirika na wewe, lakini eneo la neno, eneo la kusoma neno nimekwama.
Ni kweli Bwana, nimekubali kuwa na ushirika na wewe, la kusoma neno nimekwama, siwezi kusoma, siwezi kutafakari, siwezi kuliishi hilo neno lako.
Siwezi kusoma, siwezi kutafakari, siwezi kuliishi hilo neno lako. Ninakuja mbele zako jioni ya leo, zipo chemichemi zilizokuwepo ndani yangu, kuna wakati zimezibwa, kuna wakati zimefukiwa, na mimi leo ninashindwa kuomba, ninashindwa kusoma neno lako.
Ninakuja mbele zako jioni ya leo, chemi zilizokuwepo ndani yangu kuna wakati zimezibwa, kuna wakati zimefikiwa, na mimi leo ninashindwa kuomba, ninashindwa kusoma neno lako.
Vile vitu ambavyo nilikuwa navipokea, vitu vilivyo vyema kwenye neno lako, saa ya kusoma, macho yangu ya ndani yalikuwa yanafunguliwa, masikio ya ndani yalikuwa yanaona, ufahamu wa ndani ulikuwa unaelewa, macho ya ndani yalikuwa yanaona vile ambavyo unataka nivione katikati ya lile neno.
Vitu ambavyo nilikuwa navipokea vyema kwenye neno lako, saa ya kusoma, macho yangu ya ndani yalikuwa yanafunguliwa, masikio ya ndani yalikuwa yanaona, ufahamu wa ndani ulikuwa unaelewa, macho ya ndani yalikuwa yanaona vile ambavyo unataka nivione katikati ya lile neno, macho ya ndani yalikuwa yanaona vile ambavyo ulitaka nione, na masikio ya ndani yalikuwa yanasikia, yalikuwa yanasikia ile sauti iliyokuwa inasikika kutoka kwenye neno lako.
Macho ya ndani yalikuwa yanaona vile ambavyo ulitaka nione, na masikio ya ndani yalikuwa yanasikia, yalikuwa yanasikia ile sauti iliyokuwa inasikika kutoka kwenye neno lako. Lakini leo sisikii tena, lakini leo sioni tena kwenye kile kiwango ulichotaka nione, ulichotaka nisikie, ulichotaka nifahamu.
Lakini leo sisikii tena, lakini leo sioni tena kwenye kile kiwango ulichotaka nione, ulichotaka nisikie, ulichotaka nifahamu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo nikitaka kusoma neno lako ninasikia nimechoka, ninasikia kuchoka, siwezi kuendelea.
Pia nimechoka, nasikia kuchoka, siwezi kuendelea.
Ninaweka Biblia pembeni, nikisoma mstari mmoja ninashindwa kuendelea, na hata huo mstari mmoja ninashindwa kupokea kile ambacho unataka nikipokee kwenye hilo neno.
Ninaweka Biblia pembeni, nikisoma mstari mmoja ninashindwa kuendelea, naona huo mstari mmoja ninashindwa kupokea kile ambacho unatamani nikipokee kwenye hilo neno.
Jioni ya leo Bwana, ninaomba rehema mahali ambapo nimefanya uzembe, mahali ambapo sikufanya bidii, mahali ambapo sikuchuchumilia ndani yangu, ninaomba toba kwako, ninaomba unirehemu mahali ambapo sikulipa neno lako kipaumbele, sikulipa neno lako kipaumbele, hata muda wangu wa kusoma sikuacha kipaumbele kwa ajili ya neno lako.
Jioni ya leo ninaomba rehema mahali ambapo nimefanya uzembe, mahali ambapo sikufanya bidii, mahali ambapo sikuchuchumilia taji lako, ninaomba toba kwako, ninaomba unirehemu mahali ambapo sikulipa kipaumbele, sikulipa neno lako kipaumbele.
Na kwa sababu hiyo shetani amezima masikio yangu, amezima macho yangu, amezima macho yangu, amezima macho yangu, ameziba masikio yangu. Ninashindwa kusikia, ninashindwa kupata kilichoko kwenye neno lako. Niliyokuwa naweza kusoma mara ya kwanza nikapata ujumbe, leo siwezi, sipokei chochote kile. Ninasoma kama gazeti, ninasoma kama kitabu kingine. Nimesahau ya kwamba neno lako ni taa, neno lako ni mwangaza, neno lako ni njia, neno lako ni msaada. Na mimi jioni ya leo ninakuja mbele zako. Umenipa nafasi ya kuimba lakini sina neno. Umenipa nafasi ya kuomba lakini sina neno. Umenipa nafasi ya kutumika lakini sina neno. Jioni ya leo ninaomba Bwana, ile chemichemi ya neno lako iliyokuwa imefukiwa ndani yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, ile chemichemi inyanyuke tena, ifufuliwe tena. Chochote kile kilichokaa Kilichokaa kwenye chemichemi ya kusoma neno lako ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Kila uzito uliokaa kwenye hilo eneo ninauangusha, ninauangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uzito uliokaa kwenye macho yangu, uliokaa kwenye masikio yangu, ninauangusha. Ondoka, ondoka. Yale magamba yaliyokaa kwenye macho yangu, nashindwa kuona vile ambavyo unataka nione. Yale maganda, yale magamba nayaondoa, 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 nayaondoa. Kila uzito ulionishikilia uniachie. Toweka, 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 toweka. Sema toweka. Kila uzito ulionishikilia kwenye ufahamu wangu, achia kwa damu ya Yesu. Achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu katika damu ya Yesu. Kila maroho yaliyonizuia, kila mawe yaliyowekwa, kila mzigo uliowekwa kwenye chemichemi yangu, jioni ya leo ninauondoa, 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 ninauondoa. Toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia. Wewe uzito, achia ufahamu wangu, achia chemichemi zangu katika damu ya Yesu. Nataka kuona, nataka kusikia, nataka kuelewa saa ya kusoma neno lako. Nione Bwana kile ambacho umekiweka kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Chemichemi iliyokuwa imezibwa, iliyokuwa imezibwa, ninaifufua sasa, naifufua sasa. Natibua ndani yangu, natibua ndani yangu, natibua ndani yangu. Itibuliwe tena, itibuliwe tena, itibuliwe tena, itibuliwe tena, itibuliwe tena, itibuliwe kwa damu ya Yesu, itibuliwe kwa damu ya Yesu, itibuliwe kwa damu ya Yesu. Mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, mwachie huyo kijana, achia hali yake ya kusoma neno. Mapepo yaliyokuwa yamekaa yamwachie. Mapepo, nguvu za giza, maroho ya kichawi, maroho ya kuganda yaliyomgandamiza, yaliyogandamiza ufahamu wake, yaliyogandamiza akili yake, toweka kwa damu ya Yesu. Achiliwe kwa damu ya Yesu, achiliwe kwa damu ya Yesu, achiliwe kwa damu ya Yesu, achiliwe kwa damu ya Yesu. Ninafungua ile kiu, nafungua ile chemichemi, chemichemi, ile chemichemi ya kusoma neno. Wewe shetani uliyokata hiyo mirija, uliyekata mirija ya kiroho, uliyekata mizizi ya kiroho, uliondoa mizizi ya kiroho, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wengine saa ya kusoma anaona kama mzigo umekuja kichwani, ghafla haya, yayuka, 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 yayuka. Huo mzigo kuachie, hiyo roho iliyokaa ikuachie. Wengine saa ya kusoma neno lako, yako mambo yananyanyuka, anashangaa anaweka Biblia pembeni. Karabashandarabaseke. Bwana anakuonea huruma jioni ya leo. Ni kweli unaimba, ni kweli unaomba, ni kweli uko kwenye hiyo nafasi, Lakini hauna kiu tena ya kusoma neno, hauna kiu tena ya kutafakari neno. Hata ukisoma uelewi, hata ukisoma upati ujumbe ulioko mahali hapa. Ninaondoa kila giza ambalo linakuja linakutanda. Saa yako ya kusoma neno, saa yako ya kutafakari neno.